Maboresho ya miundombinu ni makubwa sana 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 sana. Mimi ni mkazi wa hapa kwa muda mrefu sana. Hatujazoea kuona tunachokiona. Kwa kweli, yani hatujazoea kuona tunachokiona kabla ya Magufuli. Kwa hiyo kimsingi kabisa siwezi kusema miundombinu mizuri bila kutaja jina la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kiukweli katusaidia sana sana sisi wakazi wa Ubungo. Kama unavyoona sasa hivi hamna tena foleni, japokuwa flyover haijaisha, ila hakuna tena foleni, hakuna misongamano mingi kama zamani, kama miaka miwili, mitatu, mitano nyuma. Lakini pia mbali tu na hii interchange ambayo inajengwa inasaidia kutengeneza miundombinu ya hapa, lakini pia barabara za mitaani hizo feeder roads. Kwa mfano ukiangalia kwa miaka kadhaa nyuma, mfano barabara inayopita mtaani kwetu ya kutoka chuo kwenda Msewe inaenda kutokea Korogwe au kutokea Baruti. Zamani ilikuwa ni njia ya vumbi, ilikuwa ni njia mbaya sana, watu hawapiti. Ila sasa hivi tunavyoongea ile njia ni lami ya kiwango cha juu kabisa. Yaani unaweza ukatoka Baruti ukaenda moja kwa moja kutokea Mlimani City kwa njia ya lami. Tofauti na zamani ambayo ilikuwa vumbi, matope nini. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5. Imefanya mambo makubwa mno. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kweli nianze kwa kumpongeza kutokana na kitendo alichotufanyia sisi wilaya ya Ubungo kwa kutujengea interchange ambayo imesababisha kupunguza ile msongamano wa magari uliokuwepo kipindi cha nyuma. Sasa hivi kidogo akaturahisishia. Ilikuwa kipindi cha nyuma ilikuwa ukitoka Kariakoo na kuja Ubungo ulikuwa unatumia masaa kama 8 au 7 kufika ili kuivuka Ubungo, lakini sasa hivi unatumia nusu saa tu kutoka Ubungo kwenda Kariakoo, na imerahisisha hata kazi za wajasiriamali pamoja na kuimarisha maisha ya wakazi wa Ubungo.
Kiukweli na kiuhalisia tunaona mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika katika wilaya yetu ya Ubungo na miundombinu ambayo tunaiona, mfano kama vile barabara ya njia ya juu pamoja na daraja la Ubungo. Vile vile tunafurahia sana katika wilaya yetu maendeleo ya barabara. Kila kona, kila mtaa kuna barabara za kiwango cha lami. Ndio maana tumeguswa kufurahia mabadiliko haya ya Mheshimiwa wetu Rais ambao anafanya katika wilaya yetu.
Mimi naona anafanya masuala mazuri sana kwa sababu Mheshimiwa Rais tunaona hakuna kata au wilaya ambayo hajaigusa. Ukiangalia sisi Msigani kama Msigani tumeona Mbezi pale anajenga stendi kubwa ya Mbezi. Lakini pili barabara kiwango cha lami, mfano mimi nilipokuwa nakaa zaidi ya asilimia kubwa wananchi walikuwa hawana maji. Lakini sasa hivi zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wanapata maji.